Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi man walahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumzia hadithi inayotuhadharisha kupuuza kufikisha maji vizuri katika viungo wakati wa kutia udhu. Inawahadharisha wale ambao hawaukamilishi udhu wao vizuri, hawayafikishi maji vizuri katika viungo maalumu, viungo husika. Abu Ubaidata an Jabir ibn Zaid an Ibn Abbas an Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, amepokea Abu Ubaida kutoka kwa Jabir ibn Zaid kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa amesema, wailu lilaraqibi minan nar, wale wao wale ambao hawayafikishi maji, hawaenezi maji katika visigino vya miguu wanapotia udhu. Wa wailu libutuni alaqdami minan nari, na wale wao wale ambao hawayafikishi maji, hawaenezi maji katika matumbo ya miguu wanapotia udhu. Qala Rabia, amesema Imamu Rabia katika kutoa maelezo, arada bidhalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an tu'raka bilma'i wa yubalagha fi ghasliha, amekusudia kusema hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni lazima hizi sehemu na viungo vingine vya udhu vyote vienezwe maji, maji yafikishwe, upeleke mkono uyafikishe maji. Wa yubalagha fi ghasliha, na mtu akusudie kupeleka mkono wake katika hizi sehemu kwa ajili ya kueneza maji. Ndugu zangu Waislamu, suala la udhu ni suala muhimu sana, na wengi wanapuuzia. Mtu unamkuta anatia udhu mbio mbio, anatia udhu, anashughulika na mazungumzo mengine ya kidunia, hashughuliki na viungo vya udhu, hashughuliki kwamba labda maji yamefika katika sehemu husika, viungo vinapotakiwa kufika maji, je, kuna sehemu imebakia au haijabakia? Hashughuliki na kukamilisha na kujiangalia katika vile viungo, bali anatia tu maji, halafu baada ya hapo anakwenda kuswali. Hili ni tatizo, na udhu ni sharti katika swala. Hivyo kwa hivyo udhu ukikosekana, maana yake swala itakuwa haipo. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu Waislamu, tutie udhu kwa mujibu wa sheria na maelekezo tuliyofundishwa katika vitabu, katika fiqhi, sharti za udhu na ya mambo muhimu, sunna na faradhi za udhu. Yote hayo ni muhimu kuyazingatia bila ya kuacha, bila ya kupuuza. Watu wengi wanaghafilika katika siku hizi, unamkuta mtu kashachelewa kuswali, anakuta kuwa jamaa imeshaanza, kwa hiyo anakimbilia jamaa, hashughuliki na kutia udhu vizuri, anatia udhu mbio mbio ilhali aiwahi jamaa, na hili ni kosa. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kuingia katika makosa, atuepushe na kutozikamilisha vizuri ibada zetu, atujalie miongoni mwa wale ambao wenye kufanya amali kwa itqani, yani kwa uzuri na kwa ukamilifu kama vile tulivyoamrishwa. Tupeleke maagizo tulioamrishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ala akmali wajhi, kwa muono mzuri na kwa namna ile ambayo mwenyewe kaitaka. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.